Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ninatengeneza mchuzi wa nyama. Mchuzi wa nyama leo nimeandaa nyama yangu ni steak hii hapa. Hii. Na nina vitunguu hivi hapo. Na hii mnaona majani yaliyokuwa pembeni hapa wanaita limdro, na Kiarabu wanaita warak ghar. Walak ghar. Hii hapa. Halafu hapa nina viungo vyangu. Hii ni viungo vya Kihindi na hii hapa ni viungo vya Kiarabu. Kwa hiyo ni mchanganyiko. Hivi ni viungo vilivyochanganywa vya Kihindi na hii ni mchanganyiko wa viungo hivyo wa Kiarabu. Na hii hapa nina kurkum, hii hapa ambao wanaita manjano, na hii hapa ni viungo vya Kituruki hivi hapa. Halafu hapa nina mdarasini, na hii hapa nina sherbet, wanaita sherbet. Hii hapa ni kavu, ni majani yaliyokaushwa wanaita sherbet. Na hapa nina nyanya. Kisha hapa sasa kwenye hizi mboga mboga hapa nina bamia. Bamia nimezikata hivi kubwa kubwa kwa sababu mzee wangu leo nampikia mzee na bi mkubwa wangu, yani nawapikia watu wawili mchuzi. Kwa hiyo huwa hawapendi vitu ambavyo vinavurujika, wanapenda kila kitu kionekane. Bamia ionekane. Hii ni bamia, hii ni kusa. Kusa ni maboga, ni vile viboga vidogo vidogo. Pia nao nimekata kubwa kubwa ili zionekane. Na hii hapa wanaita nani? Wanaita koraa Kiarabu, Kiswahili mamumunya. Hivyo. Kwa hiyo hapa nina mamumunya na maboga machanga, halafu nina bamia. Na hapa nina nyama. Kisha hapa nina chumvi. Hapa nina ndimu. Na hapa nina thum na tangawizi. Umeona? Yani thum, tangawizi, halafu nimetwangia na chumvi ile ilainike vizuri. Kwa hiyo kama hivyo. Na hapa leo nitatumia mafuta ya olive oil. Maana mzee hataki mafuta mengi katika chakula, kwa hiyo nitatumia haya. Kama hivyo. Na hapa kwenye sufuria langu nishaweka mafuta ya olive oil, yani zeti zaituni. Hivyo nimeweka na vitunguu, kwa hiyo nitavikaanga hapa mpaka vilainike. Sio viwe vyekundu, mchuzi unakuwa mchungu, mchuzi unakuwa mweusi pia. Kwa hiyo sitoacha mpaka viwe vyekundu sana. Kwa hiyo nitafanya mpaka vilainike, yani hivyo. Na hapa nimetia kitunguu saumu, mchanganyiko ule vitunguu saumu. Baada ya kulainika vitunguu kiasi ambacho nahitaji, nitafanya hivyo. Kisha nitatia nyama. Mimi natangulizaga hivi kwanza jamani wapendwa. Labda nitakuwa tofauti na watu wengine, ama kama mtu anafahamu hivi basi ni sawa. Lakini mimi huwa napenda kufanya hivi kwa sababu gani? Ili nyama iingie vitunguu zaidi katika, yani iingie ndani, viungo vyake viingie ndani. Umeona? Na pia huwa inakuwa na wekundu kwanza. Lakini niseme hapa niache, alafu niweke baada ya kumaliza vitunguu niweke nyanya. Sipendelei hivyo. Umeona? Huwa naipika hapa nyama mpaka iwe nyekundu, yani iwe kavu, halafu ndio natia viungo vingine. Mimi ndio ninavyopendelea kupika hivyo, kuandaa mchuzi wa nyama wangu hivyo. Kisha hapa natia viungo sasa. Hivyo viungo vyangu vyote naweka huko ndani. Kwa hivyo viungo ndio nitakavyoviacha mpaka ikaukie kabisa na nyama. Ikishakaukia ndio nitaweka nyanya. Hivyo nyama nitaacha ikaukie, yani hivyo iwe kavu, alafu nitaendelea na vitu vingine hivyo. Kama hivyo mnavyoona, yani nyama imeshikana vizuri na imekuwa kavu. Si mmeona? Hakuna mafuta ya kuzidi sana, kama hivyo kila kitu kimeshikana kama hivyo. Imekuwa kavu hivi.
Kufanya hivi pia inasaidia nyama yako hata ni kuku iwe imeingia ladha, yani ile hata sijui nikueleze vipi, nieleze vipi ambapo utaelewa, lakini yani inakuwa inaingia chumvi, yani kila kitu, viungo vinaingia ndani ya nyama vizuri, lakini sio ile kumwaga inakuwa nyama haina yani huhisi chochote. Umeona hivyo? Kwa ndio maana huwa napenda kufanya hivi. Kwa hiyo hivyo, kisha nitaweka nyanya. Nitaweka nyanya kama hivyo. Hivyo. Hapo unavyoona. Hapo unavyoona ndio kama hivyo, yani nyanya zimelainika kabisa. Umeona? Nyanya zimelainika. Zimelainika kabisa hivyo. Kwa hiyo nitaweka maji ya moto hivi. Weka maji ya moto, bismillah. Weka maji ya moto hivi unavyoona. Yenyewe bado ni mbichi, kwa hiyo inabidi niweke maji ya moto mingi, na sipendi, yani sitoifanya iwe nzito. Nafanya kama supu hivyo, lakini kama hivyo. Na hivi viungo vyangu vya hizi hodhora zangu za hapa, hizi mboga mboga zangu nitaziweka baadaye, sitaki zivurujike, nataka zionekane. Kwa hiyo nitaacha nyama mpaka ikielekea kuiva ndio tutaweka hivi. Kwa hiyo hivyo. Wapendwa, nyama yangu inaendelea vizuri, yani inachemka bado kama hivyo, lakini ishaanza kukatika. Kwa hiyo nitatia hivi, nitatia kusa hivi, na nitatia na haya mamumunya haya. Hii bamia huwa linaiva haraka, kwa hiyo nitatia hivi. Ikishaanza kuiva mwisho mwisho nitatia mabamia. Sihitaji vivurujike, na ndio maana natia muda huu, mnaona hivyo. Kwa hiyo nitaacha ichemke mpaka nione hizi nazo zimeiva, halafu kisha ndio nitatia bamia hivyo. Vipenzi, mchuzi wangu ndo kama hivyo, si mwekundu sana wala si mweusi, ni wa katikati. Na pia mzee wangu huwa hapendi mchuzi mwekundu, umeona hivyo. Kwa hiyo na ndio maana iko hivi. Kwa hiyo hapa baada ya hizi kusa na hizi na mamumunya kuiva ndio nikatia bamia. Sihitaji zikae sana jikoni kwa sababu si unajua zitavurujika. Kwa hiyo hivyo. Yani ni kama supu fulani hivi, lakini ni mchuzi. Sitaki uwe mzito, nataka uwe mwepesi. Kwa sababu nataka nitumie kulia na wali na khubz, yani chapati pia. Umeona hivyo, sitaki uwe mzito. Hivyo. Jamani, huo ndio muonekano wa mchuzi wangu baada ya kupakua hivyo. Kila kitu kimeiva vizuri, umeona hivyo. Basi mkihitaji kujaribu, jaribuni, mtengeneze familia zenu. Mimi nimetengeneza kwa ajili ya babangu na mamangu ya wazee wangu, mabosi zangu wa kike na wa kiume hivi.